Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na haya mazito ambayo watu bwana wameweza kudondosha baada ya Zari Boss Lady kuweza kumjibu huyu shabiki ambaye amejitokeza na kumuuliza hivi, mbona hujamuishi baby father wako mama? Kwa nini hujamuishi baby father wako? Huyu anaitwa Mrisho Brown. Zari Boss Lady akaja akamwambia kwamba tumepigiana simu, kwani lazima nimposti to please you? Please, naomba uondoke.
Usinitafute vitu, usinitafute visa. Sio, usifanye vitu kwa kumfurahisha mtu, nafanya vitu kwa kujifurahisha mimi mwenyewe. Of course Wamepigiana simu, sio lazima.
Kwa anasema kwamba tumepigiana simu. Kama tu ambavyo Diamond alimpigia simu Zari Boss Lady na Zari akawa ameposti ile video, basi Diamond maybe naye kwa namna moja au nyingine aposti video kuaminisha Watanzania kwamba Zari Boss Lady amempigia simu, lakini ni kitu ambacho Diamond hawezi kukifanya, au sio?
Okay.
Hawezi kabisa kukifanya.
Ya kupost kwamba akapigiwa simu aiposti. Sidhani kama anaweza kaifanya, lakini labda anaweza kaifanya akaiposti Insta story, lakini ni kitu ambacho kina asilimia chache sana za cha kuweza kutokea. Lakini ndio hivyo kwamba nimepigiwa simu, sidhani huyo Manyema kama anaweza kafanya kitu kama kile.
Maanake yani atake kuaminisha watu kwamba nimeongea na mtu fulani.
Hiyo ni Mnyamwezi kweli, hawezi akafanya kitu kama kile.
Huyu hapo wa kwanza anaitwa Arina anasema Zari Boss Lady umenichekesha sana, pambe nice one. Kuna meza kwamba anaitwa Connie anasema Zari Boss Lady, kwani wewe alikuishi wewe naye kaa kimya bwana. Naona kuna huyu hapa mwingine yeye anaitwa Vin Chais anasema shida anaweza akawa hakumuishi afu aligharamia birthday yote.
Kwamba hakumuishi lakini gharama zote.
Ni kwamba hakumuishi lakini aligharamia ile birthday yote.
Alafu ile story, hizo story nilikuwa nazisikia sikia kwamba Diamond ndo katoa mchango kwenye ile party ya mke wake, ya mama watoto wake, kitu kama vile.
Basi kama ni hivyo basi huyu Zari na kiburi.
Kwa nini?
Sasa wewe uone alitengenezewa alafu yeye hataki kumpost.
Yani si kuposti kwa sababu yeye mwenyewe Simba kumposti, alafu asivizali ni kama tulivyoona yule ana Frederick Nwama, kwa maana yake kimposti inaonekana yule jamaa anaweza kujisikia vibaya. Kwa bora ibaki tu kuongelea kwenye simu. Na Diamond huenda aliacha kumposti kwa sababu huenda ana mtu mwingine, ana mpenzi wake mwingine. Sasa akienda akimposti asema sini anamuishi yule, labda mpenzi wake anaweza kujisikia vibaya. Kwa hiyo ndio maana aliweza kila mtu anakausha kwa sababu anajua sasa hivi niko occupied, nina mtu mwingine tena, sasa hivi sitaki kwenda kuwa na post post baba watoto nini nini.
Sasa kama ile birthday yote alihusika Mondi, manake Zari hapa anatakiwa amlipe bwana.
Anamlipa kwa kipi yani?
Kwa kumposti hata.
Sasa yani ameshampigia, anajua kumposti thamani yake ni inawezekana thamani ndogo sana kuliko yani maana yake kumposti kama Zari anavyosema kwamba ni kufurahisha wale jamii. Lakini ukimpigia mtu simu, msika mwenyewe ukamwambia bana maneno mazuri, ukamwambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, tosha kabisa, yule anakuwa amefarijika. Lakini unaposema kwamba basi naenda kuweka public hiki kitu hiki, maana yake ni kuwafurahisha wale watu, wasema kumbe wako sawa. Lakini ni kawaida kabisa yani alichokifanya kama akampigia simu akaongea, inatosha kabisa, haina hata haja tena huku. Yani tunasema unaposema kwamba mahusiano yetu tumeamua kuyafanya kwa private na sio ya mitandaoni, ndio kama hivyo sasa.
Ndio hii sasa. Okay. Huyu mwingine anasema kwamba Zari Boss Lady, shikamoo dada. Umejibu jibu zuri mno. Leo wabongo anashangilia.
Huyo jamaa kujibiwa hilo jibu na Zari the Boss Lady kweli.
Huyu mwingine anasema kwamba Zari the Boss Lady umemkomesha. Kuna sasa kwamba Zari the Boss Lady umefuta kihelehele cha hao watu. Kwa sasa kwamba Zari the Boss Lady, lakini ile yako alikupigia na ukapost, na ukatupostia. Mbona hivyo dia?
Kwamba lakini hata kama yeye kapiga video call, Diamond anaweza akaposti. Labda yani yeye mwenyewe Zari tena haiposti kwamba yeye hapa nimempigia, hamtaki kuamini, nimempigia.
Kwamba yeye ndo aiposti Zari.
Yeye haiposti kwamba yeye hapa nimempigia.
Lakini sio Diamond aiposti.
Sio Diamond tena haiposti. Yule Diamond asizani kama anaweza kaiposti kwamba nionyeshe kwamba ni ili amfurahishe nani. Sasa anaweza kakausha tu kwamba tumeshaongea kwa sana yani.
Sema hiyo yenyewe imekaa vizuri.
Yaani usifanye kitu kumfurahisha mtu, fanya kujifurahisha nafsi yako.
Yani hiyo Zari akiposti ile video call.
Okay, kwamba kuonyesha kwamba nimeongea naye, inakaa vizuri yeye kwa mwanamke kwamba bana yeye msimu kwa mkasikia kwamba mimi labda nimemkaushia Simba, mimi bana nimeongea naye na hii hapa video, watu ikasambaa mtandaoni, watu wakafarijika, ndio wanachosubiria.
Okay. Kuna mwingine anasema kwamba huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Hilo ni jibu zuri sana. Anasema kwamba ukashushie na ukwaju maana wamezidi kukufuatilia.
Jibu zuri sana. Ukashushia na juisi ya ukwaju au ukwaju wenyewe mchachu hatari.
Ukashushia maana wamezidi kukufuatilia. Huyu mwingine anasema kwamba Zari Boss Lady, yani hilo jibu zuri mno. Huyu nimerudia, kunaweza kwamba asante sana kwa jibu lako zuri Zari Boss Lady.
Hivyo ndo tunavyotaka wafanye wa Tanzania.
Yesu Mtanzania huyo.
Acha kabisa, Tanzania ni Mganda.
Yesu Mtanzania au ni wale ndugu zetu jirani wa Kenya, Waganda, Rwanda, Burundi.
Huyu hapa anasema kwamba Zari Boss Lady, thanks queen. Kuna sasa kwamba akamtagi pale yule ambaye ameuliza swali alafu akamwambia pole
kwa kujibiwa vibaya.
Kuna sasa kwamba we Con, manake aliyeuliza lile swali amesema wamepigiana simu, kwa hiyo pia wewe kwamba pia kwa hiyo pia yeye alimuishi. Unaona eh?
Okay.
Hayo ni maoni ya watu bwana. Kuna huyo hapo mwingine anasema kwamba hilo ni jibu zuri mno. Kuna saa kwamba hapo chacha. Kuna saa kwamba the best answer. Kuna saa kwamba acha ushamba. Huyo na Diamond sio mtu na mumewe, ni watu waliokutana tu wakafanya mapenzi wakazaa, na hata hivyo asipomtakia heri ya kuzaliwa ni sawa tu. Anasema maana hawahusiani kwa lolote lile zaidi ya watoto. Kwa kumbe
Watu wanaongea wale, unajua kwamba katika dini ya Kiislamu wanaamini kwamba mwanamke au mwanaume mkishazaa mtoto kama nje ya ndoa hamjazaa, maana yake yule mtoto anahesabika ni mtoto wa zinaa. Yule mtoto sio mtoto halali. Lakini watu wanasema kitanda hakizai haramu.
Haramu.
Kwa ndio hivyo bana, wale mtoto ni kwao bana, wale yule hawezi kumuita sawa, hawezi kumuita kwamba mke wangu kwa sababu hakufunga ndoa.
Mtoto wa nyumbani yule, mtoto wa Kimanyema yule.
Na atabaki tu kama vile alikuwa ni mtu wake wa kimapenzi kulingana na dini, mafunzo ya dini yanavyosema. Kwa ndio hivyo walivyo Zari na Diamond.
Okay. Huyu mwingine anasema kwamba Zari Boss Lady umempausha vizuri na kupendaga mwaya. Kuna saa kwamba I love you so much. Kuna saa kwamba jibu maridhawa kabisa. Kuna saa kwamba ila wabongo wanoko kweli yani. Kuna saa kwamba ila ungewafunga midomo wabongo. I love you Mama T.
Kwa kumposti Diamond Platnumz mkawafunga watu wakaacha kuulizia, wakaacha kuongea mara mbili mbili. Okay.
Kuna mwenye anasema kwamba hapo chacha. Kuna saa kwamba alimpigia simu akamuwish kama huna habari yani.
Anamwambia Zari sasa, huyo kuna mtu amemuuliza kwamba mbona hukumuishi Diamond? Akasema kwamba mimi bana alimpigia simu akamuishi.
Alimpigia simu akamuishi kama huna habari.
Sawa sawa.
Kwa sasa kwamba kweli kabisa sio lazima kuposti bwana.
Sio lazima. Sio lazima kuposti. Mimi naungana kabisa na Zari, naungana na watu wote ambao wanasupport hiyo point. Sio lazima kumposti. Yaani kama umeweza kumpigia simu, wewe unaweza kawa ukaandika ukaongea naye maneno mengi sana, kwa sababu ukimwambia ukiandika wewe ni mtu ambao umenitoa mbali sana, sikutegemea one day ungekuja kufika hapa hivi. Ni maneno mengi sana, lakini ukimwambia kwa mdomo, ai bana Diamond wewe, sina maneno ya kukuelezea zaidi ya kukuambia maneno haya machache, hebu nisikize kwa makini. Anaweza akakaa makini akasikiza, aliniambia kitu fulani. Lakini kila mtu anaandika mtandaoni kwamba wewe ni nini, wewe ni mwanaume wa kipekee, wewe ni shujaa nini. Maana yake unamwambia Diamond, na sisi pia tunaona kwamba alichomwambia fulani ni hivi. Maana yake unataka ya asili, yani ndio maana hata wengine wanaanza wameshtukia hata ile ua jeusi la Nandy kwamba wameamua kufanya mapenzi yao ya asili.
Kwa mambo mengine ni asiri. Sasa hivi nimefulia kabisa.
Limeshapotea maana ukija ukiangalia pale kwa Nandy kuna maua mengi amepost. Kwa maana yake ni kiki tu, labda wanataka kushtua watu, kuna issue wanataka kuifanya zaidi na zaidi, umeona. Lakini ndio hivyo, watu wanaamini kwamba hawa watu wanataka kupigana chini, vitu kama vile.
Okay.
Lakini watu wameamua kubadilisha system ya maisha.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.